Nyunyizia na hapa bana.
Hii nyama bwana kuta na ugali.
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Mtazamaji na msikilizaji wa Familia TV, karibu sana katika kipindi kizuri cha familia. Hapa tunazungumzia masuala ya familia na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu familia. Lakini katika kipindi cha leo ninakuleta katika masuala kadhaa ambayo wanazungumza wanaume. Ehe. Mambo ya kale walikuwa wanazungumza wanaume ndani ya unyagoni, lakini leo tutazungumza vijana, ambapo kwa kizungumza wakibaki wenyewe wanaume kama wanaume wanazungumza vitu gani? Wanawasema wake zao au kuna vitu wanashauriana? Karibu sana, twende tukaangalie. Wanaume wenyewe ni hawa hapa. Jamani, mambo vipi?
Salama.
Mko poa?
Shwari.
Mko vizuri? Mnaendeleaje?
Safi,
Mko vizuri?
Yeah.
Okay. Salama si? Okay, ase, hapa kuna nini?
Hapa bwana, hapa tunachoma nyama.
Okay.
Kama unavyoiona hii ni nyama.
Tatosha hii?
Hii kuna Iko nyingi hapa.
Ah, kuna nyingine hapa.
Mzigo wa kutosha kama unavyoona ndugu yangu.
Okay. Ase, sasa mimi nataka nifahamu sababu wote mko hapa. Nataka mjitambulishe.
Ndio.
Okay. Nataka mjitambulishe kidogo ili tujue kwamba nyinyi mkoje. Sawa. Alafu ndio ujue kwamba mmeoa au hujaoa. Ase, tunaanza na brother. Unaitwa nani?
Naitwa John.
John. Okay, umeoa?
Ndio.
Okay. Una mke?
Una mke Hapana.
Na watoto? Ah, hujapata watoto. Okay. Brother pale ameshikilia sufuria kabisa.
Sufuria kwa ajili ya kufunikia ili vitu viende vizuri.
Okay. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Zakaria John.
Okay. Okay.
Yeah. Ni baba wa mke mmoja.
Okay. Mwanamke. Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Brother pale.
Mimi naitwa Gideon Gamba.
Okay.
Ni mume wa mke mmoja na watoto watatu.
Okay, watoto watatu.
Yes.
Safi sana. Huyu ameoa. Brother pale.
Bwana, mimi naitwa Gordon.
Okay. Gordon.
Gordon Nation. Ni mume wa mke mmoja bila mtoto.
Okay. Okay. Bado hajapata mtoto. Okay. Kaka pale.
Bwana, mimi naitwa Sabato.
Okay.
Ya, pia mimi pia ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja na wengine wengi wanaokuja hapo mbeleni wasiokuwa na idadi.
Mume. Safi sana, safi sana sana. Umeoa?
Yaani nimeoa, ndio maana nasema na mtoto.
Okay.
Huwezi kuwa na mtoto bila kuoa. Ndio maana nina mke. Sasa unakuja na mke hujaoa.
Sawa sawa sawa. Wewe Sabato, wewe Sabato.
Mimi Sabato bwana.
Ah, okay. Mtu wa maadili.
Mtu wa maadili.
Safi sana. Sasa tunataka tupige story kidogo za kiume. Nataka nifahamu kwamba tukikutana kama wanaume sisi huwa tunazungumza kitu gani? Ndivyo.
Yeah.
Sasa pia kuwaelewa wanawake. Hebu tuanzie hapa. Nyie kama wanaume mnapokutana kama wanaume bila wanawake, huwa mnazungumza sana vitu gani? Kwanza na brother.
Kwanza unajua swala la kukutana kama wanaume kwanza ni jambo moja zuri sana. Kwa mfano kama hapa tumekutana wote sisi ni washikaji. Hapa ni washikaji, tuna ushikaji wetu, kuna namna ambavyo umetuunganisha. Kwanza tunasali kanisa moja. Wote sisi ni Wasabato, tunasali kanisa moja. Kwa kati ya washikaji zangu wote tunaoona hapa, mimi ndio mkongwe zaidi. Mimi ndio mkongwe zaidi.
Nisemee.
Mimi ndio mkongwe zaidi. Kwanza ndoa yangu ndio kubwa au imeishi miaka mingi zaidi ya wote hao, umeona? Kwa hiyo ndio nasema kwamba tunapokutana hapa kitu ambacho pia kimefanyaje kimetuweza kuunganisha. Yes, kwanza ni kanisani, sawa. Pili, urafiki wetu ulivyoanza, tulivyokuwa kuna baadhi hapa nimesimamia ndoa zao kulinganisha na maadili yetu ya Kisabato, umeona. Pia hata hicho kitu kimesababisha pia tukawa marafiki zaidi, maana kama unafahamu kama unaposimamia ndoa ya mwenzio, hata inapotokea changamoto kidogo kwenye ndoa huwa tunakaa tunashauriana, umeona. Kwa mfano kama leo hapa tumekuja kwa mshikaji wetu kumpa hai hapa, umeona, ndio akatukaribisha, akatuambia tuchome nyama angalau tufurahi. Kaandaa nani huyu hapa mshikaji huyu, aishi milele huyu, aishi sana huyu. Kwa hiyo akatukaribisha pia akasema bana, mshikaji wangu, kwa sababu mnakuja kunitembelea pia, ngoja tuchome chome nyama kidogo, Tutafune ili maisha fanyaje, maisha ni haya haya.
Maisha yaendelee.
Kwa hiyo tutakula leo hapa.
Tutakula na tutafuna hizi nyama. Umeona? Kwa hiyo sasa tunapokutana hivi huwa tunapiga story kwanza, umeona? Tunapiga story, zipo story za utani tunataniana. Pili pia kama kuna mwenzetu pia na changamoto tunaulizana, bana changamoto yako ikoje, tunaona namna ya kufanyaje ya kusolve. Umeona? Ndivyo hivyo mara nyingi tukutana tunapiga story alafu na Stori za vituko kama nilivyokuambia, washikaji tukikutana. Pili, kama kuna changamoto mwenzetu labda changamoto kwenye familia, tuna nani hivyo, ndio vitu kama hivyo.
Wanawake wana tabia sana kuwa wanasema wanaume, yaani wanasema wanaume hivi na hivi, alafu unakuta sometimes wanapelekea mpaka matatizo fulani pia ya mtu anaona kama mume wake sio. Vipi kuhusu nyie? Wewe mnasema wake zenu, yaani kila mmoja anamsema mke wangu hii na hii na hii.
Kwa mpaka sasa ambavyo tumekuwa washikaji, hakuna anayeweza kumsema mke wake vibaya. Cha kwanza. Cha pili ambacho huwa tumejifunza sisi, hasa kwa sababu nimekuambia sisi ni wanandoa, huwa katika moja ya semina za ndoa tunakubaliana kwamba mbebee mwenzio nini mizigo au madhaifu ya mwenzio yabebe. Umeona, cha kwanza. Unaona kuna mstari kwenye Biblia unasema upendo husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo sasa hiyo ni tafsiri mojawapo ya kuweza kumbebea mwenzio nini? Mizigo. Lakini pia kuna zile changamoto ambazo zinaonekana za wazi. Umeona, mtu anaweza akafanya labda akatokea akatoa labda kashfa, akatoa neno ambalo sio zuri mbele za watu kama kumdhalilisha nani mumewe na vitu kama hivyo, japo haijawahi kutokea. Lakini kama hiyo kitu ikiweza ikaja ikatokea labda kwa kwezi jua shetani yuko kazini, ikatokea sasa, tunaangalia namna ya kuweza kumsaidia mwenzetu. Umeona, kama ni mkeo amefanya hivyo au labda ni mtu amefanyiwa, labda anataka ushauri, tuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza kukaa tukazungumza tuone tunafanyaje. Lakini cha kwanza ambacho huwa tunakitanguliza kwanza, beba madhaifu ya mwenzako ili muweze kufanyaje kusogea.
Azee sasa nimefurahi. Bro, una mawazo gani kuhusu hilo jambo?
Ya, ni kweli kwa sababu baba kwenye familia mtu ambaye huwa ni kiongozi ni baba. Kwa hiyo tutegemei baba kuchukua matatizo ya nyumbani kwake na kupeleka kwingine, yani kwenda sasa kutawanyisha kwa watu wengine. Tunategemea baba awe ni mtu mzuri ambaye atahakikisha kwamba familia yake. Jamaa Wanawahi nyama kweli ya
Unaweza kaonja. Sana.
Anakuwa lakini ana
Bana, nyama ni tamu sana. Nyama ni tamu sana.
Hebu mpe mshikaji hapo aonje kidogo.
Mimi ndio nimeishiwa.
Nyie kila mkutano huwa mnachoma nyama.
Choma nyama.
Ah, sasa mnastarehe sana.
Yaani kama hivyo unavyoona hivi.
Maisha ni kufurahi.
Ndio maisha.
Pamoja hapo nalipa. Okay? Sawa, jambo jema. Sasa kuna hoja moja inaibuka hapa. Pale wanaposema wanasemaga kwamba kuna nyama moja nani, yani ile kama kondoo mmoja akipotea unaacha tena tisa
Lazima arudishwe zizini.
Sawa. Chini pale. Okay, lakini haina noma. Fresh sana. Kuna wanasema ishi na mwanamke kwa akili. Nyinyi mnaitafsiri vipi kwenye nani ya muktadha wa kuishi na wanawake? Kuishi na mwanamke kwa akili. Kwamba Biblia imesema kwamba ni viumbe dhaifu pia na vitu kama hivyo. Mnaitafsiri vipi kauli kwamba kweli kabisa ni viumbe dhaifu, ni wadhaifu au na nyinyi mnaishi nao vipi? Yaani anaposema kuishi nao kwa akili, mnaitafsiri vipi hiyo kauli?
Kwanza unajue inawezekana tukasema wanawake na viumbe dhaifu, lakini kiuhalisia sio viumbe dhaifu kama unavyofikiria. Wanawake walivyoumbwa ni wanawake ambao ni viumbe ambao wana akili sana.
Okay.
Ndo kukompea na mwanaume, ndo watu ambao wanaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, hata vitu zaidi ya vitatu. Kwa unaweza ukawa unaishi na mke wako pale nyumbani, yeye anakuchora tu, ukamwona yuko tu, kumbe anakufanyeje? Anakuchora alafu asikwambia. Ndio maana naambiwa sasa wewe unabidi sasa tuishi nao. Yaani akili inajumuisha hekima kubwa sana. Sasa hekima inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu ni watu ambao unaweza kaishi na mwanamke miaka yote na usimuelewe. Lakini yeye akakufanyeje? Akakuelewa nje ndani, lakini yeye usimuelewe kabisa. Yaani ukaishia tu mpaka siku unakufa. Umefikia nusu ya kumfanyeje? Kwa hiyo usipotumia hekima na namna nzuri ya kuishi naye na kuishi pamoja naye, utakuta kwamba kila siku ni migogoro, kila siku ni machafuko ndani ya ndoa. Lakini mkiishi naye kwa akili, ukajua anataka nini, umpe nini kwa wakati upi, nini asifanye, nini umwezeshe, nini usimwezeshe, itakusaidia wewe kuishi naye kwa muda mrefu.
Bwana umetisha sana. Mungu akubariki sana. Na naona hapa harakati za nani zinaendelea sasa. Vipi za wazee wetu bwana walikuwa wanawapiga wanawake zamani. Tunasikia ile mila kama desturi zamani kidogo. Walikuwa wanawapiga kidogo wanawake ambao walikuwa wanaonekana kwamba sio sahihi. Vipi kuhusu nyie na nanili? Kama anazingua vipi? Sababu kuna wengine wanatafsiri kwamba kuishi kwa akili ndio kabaroba kidogo na mjaza mbili tatu au sio? Vipi? Inakaje? Inafanyika?
Kwanza haifanyiki. Hapo mwanzo unakumbuka nilikwambia kwamba sisi pia ni Wakristo. Unaona? Inapo mara nyingi huwa nikikaa na ndugu zangu hawa, huwa tukikaa tukiwa tunajadiliana, hata mwanamke akikosea, Kwanza tutangulize kumsamehe. Cha kwanza tutanguliza hasa kumsamehe. Ukishamsamehe unakuwa unapata kuna unafuu fulani unaupata ambao unaweza ukaanza kuzungumza naye.
Okay.
Bana, kwa nini umefanya hivi? Kwa lugha ya kirafiki sana. Kwamba kwa nini umefanya hivi? Na kitu ambacho ni kusaidie labda rafiki yetu wewe kwamba mwanamke unapokaa ukazungumza naye, yani matokeo yake ni makubwa tofauti na ambavyo unaweza ukakaa ukamfokea hata mbele za watu, labda amekosea mbele za watu, ukamfokea, ukamtamkia maneno ya kashfa, kile kitu huwa kinamuumiza sana. Lakini ukimkikaa chemba wawili, ukawa unamwambia kwamba bana, mbona pale umefanya 1 2 3, kwa nini unanidhalilisha? Au kwa nini tumedhalilishana? Au kwa nini imekuwa hivi? Umeona, mara nyingi huwa wanaelewa zaidi kuliko ile ambavyo mtu ukimpiga na nini hivyo. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimejifunza kwamba kupiga sio suluhisho, na kupiga au kumpiga mtu akikosea ukampiga sio suluhisho la kutatua tatizo. Ila tu hawa wenzetu bana, kuna wakati mwingine anaweza akafanya tukio akajua kwamba mume wangu ananipiga, si ndio? Kwa hiyo anafanya tukio halafu anakuja unampiga yeye, kwa halisi yake anafanyaje? Anaridhika kwa sababu tayari ameshanipiga, anajua mwanaume wangu amepunguza nini? Hasira. Lakini kumbuka lile tatizo halijafanyaje? Halijaisha au hujalisolve bado. Kwa hiyo mimi sipendekezi sana kupiga na wala sishauri sana kupiga, ila nashauri maridhiano na kuzungumza ili tatizo liweze kufanyaje? Kuisha. Kingine, ili iweze kutusaidia kumaliza tatizo kama hili, tutangulize pia maombi. Kama ndivyo kwamba sisi pia ni nini? Ni Wakristo, si ndio? Tutangulize pia maombi. Tunapotanguliza maombi, unakuta wakati mwingine kabla hujatoa tatizo, ukiona kwamba mwenzangu labda yuko kwenye tempa kubwa, we rudi, omba, alafu njoo uzungumze naye. Ninakuhakikishia matokeo yake huwa yanakuwa makubwa sana, tofauti na kipigo.